Mtazamaji bwana, moja kwa moja huko mtandaoni bwana, mambo yanazidi kuwa moto. Wadau mbalimbali pamoja na peji mbalimbali zimekuja kuripoti kwa kile ambacho amekizungumza DOTTO MAGARI dhidi ya MWIJAKU baada ya MWIJAKU kuwakandia matajiri wa kule KATORO Geita, alafu baadaye ameamua kwenda kuwaomba msamaha, jambo ambalo limeonekana MWIJAKU ameenda kuomba msamaha kule Geita baada ya kualikwa. Hawa matajiri wa kule Geita bwana wameamua wamwalike MWIJAKU katika harusi ya binti yao kutokana kwamba MWIJAKU bwana alishawaigi kuwasema vibaya. Lakini kwa upande wa DOTTO MAGARI, DOTTO MAGARI amesimama kwenye msimamo wake, ameendelea kuwasema kwamba hawana hela na hawezi kwenda, na kile alichokifanya MWIJAKU kwenda kule KATORO kwenda kuomba msamaha baada ya kupewa hela ni kwamba ni jambo ambalo DOTTO MAGARI ameona kwamba ni kama vile MWIJAKU amejidhalilisha mno, amejishusha hadhi na amemsema vibaya mno kwamba yeye sio influencer bali ni masikini tu, njaa bwana na vitu vingine kibao. Sasa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba kuhusiana na yale ambayo ameyazungumza MWIJAKU, ambayo amezungumza DOTTO MAGARI hapa. Kuna mdau hapa anasema bwana, kuna mtu amesema bwana, usimwamini MWIJAKU, bora uamini jeneza. Nampigia simu DOTTO MAGARI alimpigia simu MWIJAKU akiwa anasema kwamba watu wasimwamini tena MWIJAKU. Lakini pia vile vile DOTTO MAGARI anadai kwamba bwana, watu wa KATORO bwana wameenda wamemuita MWIJAKU ili kumdhalilisha, lakini yeye MWIJAKU hajatumia akili, ameenda hivyo hivyo akadhalilishwe. Kwa hiyo DOTTO MAGARI anadai kwamba walimuita kwa ajili ya kumsanifu na kitendo cha yeye kwenda bwana, ameenda kweli bila kufikiria kwamba wenzie walikuwa wanamuita ili wamsanifu. Peji nyingine amesema kwamba bwana, DOTTO MAGARI amemvaa MWIJAKU baada ya kwenda KATORO, inawezekana lile gorofa sio la kwake. DOTTO MAGARI amesikika pia akizungumza hivyo. Baada ya DOTTO MAGARI bwana kuzungumza hayo maneno, peji mbalimbali na wadau mbalimbali wamekuja kuweka kuna peji mbalimbali ambao wamekuja kuweka maoni yao kwa kile ambacho DOTTO amekizungumza dhidi ya MWIJAKU. Kuna mtu amesema bwana, akili mtu wangu, heshima haikupi hela. Wewe ukijifanya una akili timamu mjini utoboi. MWIJAKU ni mwaka yuko mwaka wa mbele zaidi. Kwa hiyo hapa bwana, kuna wadau wanadai kwamba MWIJAKU bwana amefikiria mbali, ameamua ajifanye hana akili, lakini mwisho wa siku bwana pesa ameipata. Kuna mwingine amesema bwana, cha msingi hela. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, umenichekesha ulivyosema suti aliyovaa MWIJAKU anavaa machizi Muhimbili. Mwingine anasema bwana, wewe DOTTO MAGARI inakusumbua Dar es Salaam hapafai maisha, inatakiwa upambane sana maisha yako kanda ya Ziwa. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, wewe mwenyewe ni boya tu, maana yake ni kwamba ukihitajika utakuja bado wewe tu uje, fikiria paka. Kuna mdau hapa, huyu nadhani ni tajiri mwingine wa KATORO amekuja kucomment hapa kumjibu DOTTO MAGARI. Kwa hapa kuna watu wanasema kwamba DOTTO MAGARI bwana ameamua kusema haya baada kutokana na kwamba yeye hajaalikwa. Angealikwa naye pia angeenda vile vile, wangempa hela angeenda. Na mtazamaji, kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unafahamu kwamba MWIJAKU bwana na DOTTO MAGARI walishirikiana wote kupitia, kila mtu alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kumponda au kuwaponda matajiri wa KATORO huko Kahama. Jambo ambalo bwana lilionekana kwamba ni kama vile disrespect. Wenyewe walidai kwamba of course kitu ambacho kilikuwa kina trend kwa wakati ule ilikuwa ni ile harusi, ilikuwa ni send off ya yule binti wa tajiri wa huko Kahama anayefahamika kwa jina la GSM wa kanda ya Ziwa, ambapo MWIJAKU na DOTTO MAGARI wakarekodi video wakiwa wanawaponda kwamba pamoja na kuonyesha zile mishow yao ya kumwaga pesa ukumbini, bwana hawa hawana hela, magari yao kwanza kabisa ni magari ya kukimbiza ya porini. Lakini pia vile vile upande wa pili pia akasema kwamba huyu MWIJAKU yeye akasema kwamba nyumba ambazo wanajenga pamoja na ufahari wanaoonyesha huko barabarani na magari yao pamoja na mbwembwe za kwenye maharusi ni vitu ambavyo vilishafanyikaga Dar es Salaam kwa miaka mingi sana iliyopita. Lakini pia vile vile natakiwa waonyeshe mijengo ambayo wao wanapoishi, yani wanajenga majengo ambayo yana mabati marefu, utadhania magodauni. Kwa hivyo basi MWIJAKU aliwaponda sana. Sasa hivi karibuni ni kwamba MWIJAKU ameitwa aende Kahama kule huko KATORO. Alivyoalikwa kule KATORO bwana, moja kwa moja matajiri wa KATORO wakaamua kumuonyesha MWIJAKU kwamba wana pesa tofauti na vile yeye anavyosema. MWIJAKU ikabidi aombe msamaha.
Kuanza kuwasifia kupitiliza hao matajiri wa Katoro. Sasa jambo la MWIJAKU kuwasifia matajiri wa Katoro tofauti na vile alivyofanya hapo awali, maana awali tuliona kwamba alikuwa anawasema vibaya, alafu ghafla tena tumeona ameanza tena kuwasifia. DOTTO MAGARI bwana ameona kwamba MWIJAKU bwana ni mieyusho kigeugeu, amemuita wa msanifu na yeye ameenda, na mwisho wa siku DOTTO MAGARI amefikia mbali mpaka kusema kwamba MWIJAKU ameleft group. Sasa hapa nataka usikilize maneno ya DOTTO MAGARI kwenda kwa MWIJAKU baada ya MWIJAKU kuonekana ameenda Katoro kule Geita kwa ajili ya kwenda kuleta uchawa kwa matajiri wa huko, japokuwa siku chache zilizopita alikuwa anawasema vibaya.
Nimeamini walo left group, wewe mdogo wangu kichwa mviringo kweli ume left group. Da! Yaani wewe sio influencer, wewe ni maskini MWIJAKU. Yaani ni mtu mmoja mjinga kabisa wa mwisho. Baada ukampiga magoti mtu anakupeleka China, Marekani, huko wapi, India huko kwenda kutangaza makampuni, unaenda kumpiga magoti mchimba madini. Una akili wewe kweli rafiki yangu? Da, yaani wewe nichaguliwe kwenda polini wewe na mbuzi, nitamchagua mbuzi. Maana hata akimwona adui atalia mee. Da, mtu mjinga. Kwani wewe MWIJAKU yatima nini babu? Wewe yatima eh? Da. Bana, I make sense, I need you. Vitu gani unafanya vile vya utovu wa nidhamu? Tena unaenda kujizalilisha, unaomba msamaha, unalamba mpaka kiatu cha. Ah, babu vipi wewe? Wewe ume left group eh? Ah, eh bwana, wana Dar es Salaam wewe, huyu mtu yani nadhani mshajijua, mjifunze kitu kwa huyu mtu wana Dar es Salaam, labda nikwambieni. Yaani hatuna mtu mjinga kama huyu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Umetufedhehesha sana, lakini umejifedhehesha wewe mwenyewe na maisha yako. Unaenda kumlilia mtu, unampigia magoti, unalia kabisa, unamwomba samani. Baada ukamwomba samani mtu anakusafirisha Ulaya kwenda kutangaza makampuni huko kago zake, unaenda kumwomba samani mchimba madini. Wewe una akili kweli wewe rafiki yangu wewe? Na bichwa lako kama mzinga wa nyuki umekaa kabisa, watu hawakutaki, wamekukataa na suti zako utafikiri za bwana, unazijua hizo suti wanavaga watu gani? Machizi Muhimbili ndio wanavaga hizo suti. Ah, bwana, yani katika mtu zero brain wewe kweli nimeamini namba moja. Oya, mkoa wa Dar es Salaam hatuna influencer namna hiyo. Da, wewe bwege sana babu, bonge la bwege. Haya, Wakuria wote wamekukataa. Umekuwa kama vile shetani jini Maimuna uko hivi. Una pa kwenda, bichwa kubwa hivi. Kagololi ya kuchezea pulu uko hivi na bichwa lako linazunguka hivi. Ah, kama bundi. Vipi babu? Fedha gani hiyo babu? Ah, acha kutuangusha na Dar es Salaam wewe. Lakini umejiangusha wewe, labda nikwambie kwenye mifumo. Si bado misimamo yetu ile ile. Nyamongo hakunaga tajiri Katoro. Tajiri angekaa polini, narudia. Tajiri angeozesha ndoa wewe. Chimba madini anakuwa tajiri, yeye mwekezaji tu kutuletea rasilimali kupeleka Ulaya. Chimba madini tajiri angekaa huko. Tajiri angekuja kufanya harusi Dar es Salaam huko. Mlimani City wapi watu wote tajiri unakodisha magari unaweka namba ikaweka kibao. Huyo tajiri sasa huyo. Tajiri unaonekana kwenye harusi ya mwanao. Tajiri njoo huku kwenye vyanzo kwa wawekezaji wenzio.
Ya, so kwa upande wa DOTTO MAGARI bwana ameonyesha msimamo pale pale, ameendelea kuwakandia matajiri wa Nyamongo huko kama kawaida, tofauti na MWIJAKU alivyofanya kwenda kuwapigia magoti na kuwaomba msamaha. Naam bwana, tukio la MWIJAKU kualikwa katika shughuli ya kanda ya Ziwa kule Katoro baada ya kuwasema matajiri wa kule kwamba hawana hela wa shamba, nyumba ambazo wanajenga ni mapaa marefu kama magodauni, basi moja kwa moja wamemwalika kwa ajili ya kumuonyesha kwamba wana hela. Na MWIJAKU alivyoenda kule, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kule kanda ya Ziwa kuna chawa wao anaitwa Po. Sasa huyu Po baada ya MWIJAKU kwenda bwana, ni kama vile Po amefyata, amekaa kimya. MWIJAKU ndo ana trend kweli kweli katika hiyo harusi, au tunaweza kusema kwamba hiyo harusi imetrendishwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii kutokana tu na uwepo wa MWIJAKU kwenye harusi hiyo. Lakini MWIJAKU bwana alivyopata nafasi ya kwenda mbele pale kwa ajili ya kwenda kutoa zawadi, hii ilikuwa ni hafla kabla ya kwenda ukumbini. Ni kwamba MWIJAKU alivyoenda kwenye ile hafla bwana, moja kwa moja MWIJAKU bwana aliamua aende akatoe zawadi, lakini akatupa kijembe kwenda kwa Paul Brandi kwamba bwana amealikwa alafu hana hata zawadi ya kupeleka, kutokana na kwamba yeye mwenyewe pia Paul Brand alidai kwamba MWIJAKU alikuwa amealikwa kwenye hiyo harusi alafu hana sehemu ya kukaa, yani alivyofika alikuwa anashangaa shangaa hana sehemu ya kukaa. Sasa MWIJAKU akaamua kumjibu na yeye pia kwamba hana, ameingia kwenye harusi hata zawadi hana. Kwa hiyo MWIJAKU amempiga kijembe Paul Brand, huyu ni chawa wa kanda ya Ziwa.
Kubwa nikulete ndugu.
Ndugu yangu MWIJAKU kwa ajili ya zawadi yako maalum kwa maharusi na studio, mlete MWIJAKU tafadhali. DJ naomba mlete.
Kuja kwenye shughuli uleti zawadi. Njoo mzazi wangu. Mpeni njia hapo mzazi tuwe naye hapa. Shika. Kwa heshima na taadhima ningemwomba mzazi, tafadhali mzee wangu, ningeomba meza kuu mje hapa mbele. Kwa sababu na mimi nimeleta zawadi. Mzazi nakusubiri wewe. Mpeni njia hapo mzazi tuwe naye hapa. Sio unakuja kwenye shughuli uleti zawadi. Njoo mzazi wangu. Wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Nimeleta zawadi kutoka Silent Ocean, lakini hii zawadi ina ishara ya upendo wa biashara. Nataka watoto wako wakafanye biashara, wakafanikiwe kibiashara, na huwezi kufanikiwa kibiashara kama usafirishi bidhaa zako na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Hii mzee, kwa heshima yako naomba nikukabidhi. Ehe, mama, hii ni zawadi kwa familia, lakini ishara kutoka Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Kansela Salah ameniambia peleka zawadi Katoro, hawa wanasafirisha na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Sasa hii ni kwa sababu ya baba. Baba ndio kichwa, tunajua hicho.
Fursa hii kwa heshima kubwa.
Tunapata tulizo baada ya kuona mama amependeza. Uongo kweli? Ukirudi kwenye mihangaiko, mama akiwa amependeza na wewe unatulia. Mama, nimemletea package kutoka Nuts. Hawa ni wakali wa kutengeneza ngozi. Hapa kuna mafuta, kuna skin care, kuna mnaita sunscreen, eh? Kuna sunscreen, kuna scrub nimebeba. Mama, mpokelee mkweo. Hii hapa ni kwa sababu yao. Nuts itawasaidia mama kila akiwepo muda anakuwa anang'aa. Unaona ng'avu ng'avu. Ishike angalie mamangu. Hii mafuta wanaita mafuta yako mazuri, luxury body oil. Mama, unajua body oil? Unaona mambo yenu eh? Anajua vizuri. Sasa hii yote ni kwa sababu yake, kwa hiyo unampokelea. Kwa hiyo nimeleta zawadi zangu mbili hapa. Kwenye swala la hela mzee, mimi mgumu, sina hela, sina maisha. Lakini nikushukuru kwa upendo unaonionyesha.
Kwa niaba yako na